Asante sana. Vamama mulembe, abasiani befu mulembe, abakofu mulembe, wamama hai, vijana oye, na wazee je? Wazee wanalala usingizi. Lano vamama, kwanza nataka kuchukua fursa hii kusema poleni. Najua jua imekuwa moto sana na si hata mkuwa na kazi ya kufanya, lakini mmevunjika mkasema lazima mkuje hapa mtusikize, si ndio? Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii niseme asanteni sana kwa kukuja na asanteni sana kwa kutusikiza. Nakhandi kata kario bana befu babukha bano nyangene bakwira kha max. Ese ndere fyombano shenla kata munasitanda khubukula inamba ta. Eh? Bana bano bakonne mu class. Mukhola murie bana? Eh? Aya. Anditsa khubayesya inamba ta. Basi neshili khurula ano mukhabe mweye tsinamba alafu mwanza makhuwa ta. Basi mama zangu, baba zangu, mimi nimekuja hapa tena. Hii sasa ni mara yangu ya tano kurudi hapa Khalaba. Ha? Bana befu ba Khalaba. Ndambolile juzi lukhwabere alia. Nembolera esie abana befu bemere tsikura bano abakofu betsa ingo khubola inasi. Nibambolera shisala shino shibere West emiaka 15. Efwe bandu ba North khubere khunyola shisala shino khumale nasho emiaka 3. Nochama khukhonye shisala shino shitonye mwalo eno. Mana 2022 aundi olikhonya we mukuleli. Mana ese nefunikha nembola khonye mwana wefu Lanya. Enywe muli tayari? Omanyire shina yosa mbola mbu eh. Enywe mulali tayari mumbolere. Ese nzio khwema sa khu podium nembola haya. Bandu ba Khalaba balobere isala, lekha isala shambushe. Hiyo mimi nitafanya mara moja. Muli tayari nifanye hiyo? So abana befu, ikura khupanga chine. Mulashembolanga. Ikura khupanga chine ni Lanya arulanga muwodi ino. Shini kweli? Nenye murebe. Efwe isa ino khubolanga nda abashefu ba Koyonzo. Khubaliranga khubolanga mukhonye mana lwitsa nikhubakhonye. Kwa bahati mbaya ama mzuri, Lanya amezaliwa kwa hii ward hapa mahali tuko. Kura ipigwe tarehe 4. Mayoni wamepiga block. Ha? Kholera wamepiga block. Koyonzo wamepiga block. Alafu tunaenda kuangalia Khalaba mahali amezaliwa hakuna kura. Na Lanya amepita kura. Nyinyi mtaenda wapi? Sitakuwa aibu kubwa sana. Ha. Kwa hivyo ikura na afadhali kukosa bundu undi. Lakini Khalabano kulakosa ikura tabana befu. Kweli wana kama mama. Najua kuna wakora wanatembea umuhimu usiku. Hata nimesikia MCA wenu hapa, sijui Osanga ule mimi nilisaidia kichunga mbuzi hapa nikapatia hii kiti. Sijui na MCA wa Mayoni. Ha? Sijui na mtu mwingine ati wanatembea hapa ndani usiku. Unajua mtu genuine hawezi tembea usiku, si ndio? Kama wewe ni mtu genuine, ile unasema ni ya haki na kweli, kwa nini utembee usiku? Si mnaona hawa watu ni matapeli? Kwa hivyo mama zangu, muura shembolanga. Ba mama nde ba papa nda basiani befu. Tafadhalini, si ndo mwana wenu. Muura shembolanga. Mimi ni mtoto wenu. Na mkienda kutuaibisha hiyo Thursday, hiyo itakuwa ni shauri yenu. Lakini sisi kama ni kuomba kura, tumejaribu kuombea mtoto wenu kura. Na watu wa Mayoni wamekubali. Watu wa Khalaba wamekubali. Pale Koyonzo kidogo kuna madoadoa, lakini wengine wametuhakikishia watatupigia. Tena tukuje hapa Khalaba tuanze kuomba kura. Si nyinyi mnataka kutupatia aibu? Na mbona mkatazi hawa watu mko na mtoto yenu? Eshilo khula mkania bandu bano kulindo mwana wefu yesi yemere kura. Ha? Juzi sisi tulikuwa pale na Mamali tukaambiwa mchana, sisi tuko na mtoto wetu hapa amesimama kura. Tukaenda pale Koyonzo tukaambiwa sisi tuko na mtoto wetu hapa amesimama kura, hata kama mnatupatia pesa. Na nyinyi mbona muambiwa kuja hapa, hata nyinyi mko na mtoto wenu?
Batsitsanga bayinda
Shimwikhoeranga mwana wenyu tao.
Basiyebuza ba masikini kefu.
Kwa hivyo mama zangu na baba zangu, tafadhalini, Msitupatie aibu. Tunaelewana? Mnaona hawa wageni wametoka mbali, Msambweni kule kwote, Mombasa. Dada yetu Aisha ndio huyu. Watu wametoka mbali, wamekuja hapa kuombea mtoto wenu kura. Sitakuwa aibu sana nyinyi kutuaibisha. Na nimeona sasa wameanza ukora hapa ndani. Nimesikia mheshimiwa hapa akisema ati Musalia ni mtoto yenu. Si amesema hivyo? Musalia ni mwanga. Sasa ni mtoto wetu kwa njia gani? Sasa sisi Maragoli. Maragoli ya Berlino kwa mwanga. Bana befusikizeni, mimi ni mtoto wenu. Na mimi Mungu alinibariki nikakuwa waziri. Kama singekuwa waziri, singejua ya kwamba adui ya Mluya ni Mluya. Nyinyi mmeona mimi nikipiga vita kwa hii mambo ya Mumias, ni kweli si kweli? Wakati mimi mtoto mdogo napiga vita nikisema hii kampuni ikianguka watu wetu wanaenda kuumia. Huyo Musalia alikuwa wapi? Watu wanatoa mtoto wetu. Musalia alikuwa nje ya nchi? Si alikuwa hapa? Huyo Raila alikuwa wapi? Alikuwa prime minister. Ha?
Na ulimtoa kofia.
Huyo Raila si alikuwa prime minister? Huyo Musalia si alikuwa deputy prime minister? Kampuni iko wapi? Si imeanguka? Sasa leo kwa sababu ya kura anakuja kutuambia ati ni mtoto yetu. Na hata Musalia hajasimama kura ya urais. Mimi nawaambia hapa. Ha? Juzi nimekuwa pale Nairobi na hii mtu anaitwa Gideon. Gideon ananiambia ati sasa Musalia, Wetangula wamesema sasa wanaenda kunisaidia. Nikamwambia Gideon, wacha nikwambie. Hii watu wanachukua pesa yako, wakuja nyumbani wanatuambia kwa lugha. Huyu mtu baba yake amekuwa 24 years anafikiria sisi tutaunga yeye mkono. Eh? Nikamwambia Gideon, tafuta mahali ya kupeleka pesa yako hiyo. Hawa watu ni wakora. Nataka tuambie Musalia, hata Gideon ameshawajua. Sasa hata hii kumangamanga wanapewa pesa kuja kwa matanga, sasa Gideon atafunga. Mtaona wakitembea kutafuta kura hapa. Unaona gavana befu? Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alisimama mbele ya halaiki ya Wakenya pale Afraha Stadium. Akaambia mwenzake William Ruto, mimi naenda kufanya yangu 10, yako 10. Mabishop walikuwa pale, mliona hamukuona? Leo si ameruka Ruto. Sasa ati juzi mama ya Musalia anakufa hapa, ati rais anakuja matanga hapo, akakaa akaongeza masaa kidogo mpaka saa 9 usiku.
Kwa pombe.
Msemaji anasema watu walikuwa wanakunywa pombe, hata akaambia Musalia kwa pombe, ati nitakufanya rais kwa pombe. Na anasahau Ruto aliambiwa mchana mbele ya kanisa. Ruto amerukwa. Sasa hii ya pombe sisi tutafuata hiyo kweli? Eh? Tutafuata vitu kama hiyo? Kwa hivyo watoto wetu msidanganywe. Hii kampuni imeangushwa na watoto wetu. Wa kwanza Musalia Mudavadi. Wakati William Ruto ameleta hapa 4.5 billion na Uhuru Kenyatta, yule mtu alileta hapa chairman wa board alikuwa Musalia Mudavadi, ndiye alileta hapa Dan Ameyo. Ni kweli si kweli? Dan Ameyo alikuwa secretary general wa chama ya Musalia. Yeye ndiye amekuja hapa na akachukua kampuni ya Musalia. Na mimi nataka Musalia akija hapa nyinyi mumuulize hii maswali. First Assurance Company ni kampuni ya nani? Sisi tumepewa mkopo 4.5 billion. Musalia analeta kampuni hapa at First Assurance Company inalipwa 1.8 billion kwa hii 4.5 billion Ruto ameleta Mumias. Sijui kama tunaelewana jameni. Hiyo si kuangusha kampuni. Alafu akashikana na ule mzee mwingine anavaa manyororo ya umbo hapa anaitwa Atwoli. Ha? Anajifanya ati yeye ni mkubwa wa wafanyakazi Kenya hii. Na anasahau makampuni Kenya hii zimefunga, watoto wa watu wamepoteza kazi, yeye anajiita Secretary General. Juzi nimemwona kwa TV anatuambia hapa ati mimi nitaketi kwa meza. Atwoli, wewe utaketi kwa meza ya nani? Ati ataketi kwa meza ili tamua nani atakuwa rais Kenya hii. Na ni mzee miaka 73 bado anafunga manyororo ya umbwa kwa shingo. Ha? Anakuja hapa kuambia Waluya ati mimi nitakuwa kwa meza. Wewe Atwoli, sikiza bwana. Wewe kwanza rudi hapa nyumbani, mimi nikutengenezee juisi ya tende nikuwekee maziwa. Wacha kutembea na madawa. Ha? Wasikia? Atwoli, unaona akitembea na bag. Hiyo bag amecheza ndani Viagra. Eh? Sasa hiyo Viagra sitakuja kukausha huyu mzee roho. Mimi naambia Atwoli, wewe sikiza bana. Kuja hapa nyumbani nikutengenezee juisi ya tende, nikuwekee maziwa. Hiyo mambo ya mama utafanya tu. Wachana na maneno ya kutembea na Viagra kwa bag.
Miaka yako hiyo imepita kutembea na Viagra kwa bag. Ameenda hapa amechukua mtoto wetu mdogo hapa. Hata mimi niliambia dadangu mdogo huyu, wewe sasa ni pesa unafuata ama unafuata nini? Juzi nimeona dadangu mdogo ameanza kulia. Anasema hii mzee ananihangaisha. Ha? Mulakembo lankana. Sasa msidanganywe na hawa watu bana. Kama ni waziri, Musalia huyu alikuwa waziri, hata mimi nilikuwa waziri. Kwani ananishindia nini? Ha? Anakuja hapa kutuambia ati shenyu ni shenyu. Nilisikia Khalwale akisema, Musalia akisema shenyu ni shenyu, mjue shenyu ni shishe. Mlisikia Khalwale akisema? Ah. Kwa hivyo watoto wetu msidanganywe. Msidanganywe hapa tukipigia na Bulindo, ati Musalia anaenda State House. State House gani na bado unapanga line kwenda kwa Gideon Moi kuchukua pesa kuja kutudanganya hapo unasimama kiti. Wewe unataka kiti ya rais hii, unaenda kwa mlango ya Moi kuomba pesa? Eh? Sijui kama tunaelewana jameni. Kwa hivyo hao watu wakija hapa waambie waache kutudanganya bana. Kwa hivyo mama zangu, mimi nimefurahi sana. Na mimi mama, tarehe 4, haki ya Mungu, nyinyi mkituaibisha nyinyi enywe. Enywe. Eh? Mula noke mbolanga. Nesenda mbolere shiterano mbu lanya emurerano mukhonye ikura. Na Yesu kana acha kukhupa merry go round. 2022 shiulire. Kwana abandu babwa mumatungu muno. Shibaluo. Kwa hivyo mama zangu, kwa heshima kubwa, William Ruto amefanya mambo makubwa sana Matungu hii. Ni kweli si kweli? Kama mtapigia Lanya kura kwa mfano, na Ruto kesho akuwe rais wa Kenya hii, na ile mapenzi yote ameonyesha watu ya Matungu, na kesho akuwe rais, na nyinyi aliwaletea mtu wake hamukumpigia kura, nyinyi mtasonga karibu hapo. Si mnaona na sisi tu mnaweka kamba kwa shingo. Tafadhalini mama zangu, kwa heshima kubwa, mimi nawaomba, mimi ni mtoto wenu, na hakuna mwanga mwingine kwa Wangaland hapa. Iko mwingine amekimbiza bendera hapa? Ha? Mtihani kuja kwa shule leo, mtoto wako aulizwe minister wa kwanza Wangaland, ndio huyo mtoto apite mtihani, atasema nani? Na asiposema Rashid, si ataanguka mtihani? Sasa mtu akuja kutuambia hapa ati ni Musalia, Musalia kitu gani? Nyinyi mnafuata mtoto wenu, nyinyi mnafuata Maragoli huko. Wacheni maneno yenu. Wacha nichukue fursa hii niite dadangu Aisha Juma. Hebu tusikie nduru yake.
Anachukua, anaweka. Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Maneno maneno tumeyazoea, neno neno tushazoea, wapenzi wangu.